Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alazizi alhakim, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fi hadithin rawahu Abdullah ibn Umar hinama qala annahu sami'ahu yaqulu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, akmilu hadha alhadith. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatuneemesha kila leo kwa neema mbalimbali. Moja katika neema hizo ni hili jambo la kutuwafikisha akatukusanya kwa uwezo wake na mapenzi yake makubwa pahala hapa patukufu, ambapo katika muda kama huu haridhii kumuona yoyote katika waja wake akiwepo katika eneo lisilofanana na hili. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi ametuchunga na ametukusanya hapa. Lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye yeye ndiye aliyotuelekeza na kututanabahisha na kutufundisha na mambo kama haya. Alfa salatin wa alfa salamin alayhi ila yaumil qiyam. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii pia kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika maisha yetu haya ya mpito, maisha mafupi. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila alichotukadiria na kuturuzuku na kutuneemesha kwacho. Tuhakikishe kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu haya tukitumie na kukifanya ni njia ya kutupeleka sisi katika daraja ya uchaji, huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize sisi miongoni mwa waja wake wema, waja ambao kwamba wamepambika na sifa ya uchaji. Ndugu zanguni, baada ya hayo tumekutana katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah, kabla ya kuswali rakaa mbili ni haki yetu kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayotutaka tukumbushane angalau aya moja au hadithi moja katika maisha yetu ya kila siku. Leo tukumbushane maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Qur'ani yake takatifu katika Suratu Tur aya namba 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum Min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahinun. Mwenyezi Mungu anatuambia hapa kwamba ama lile kundi la watu ambao wamemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika hao, lakini si kuamini wao tu, pia na vizazi vyao vikawafuata wazee wao katika imani, kwa maana watoto wao, wajukuu wao, vinying'inya na virembwe vyao pia vikafuata njia za wazee wao, nako ni kuamini, wakaamini. Anasema watu hawa ndio ambao tutawakutanisha pamoja katika maisha ya hapa ulimwenguni, watakuwa pamoja na vizazi vyao, lakini hata siku ya Kiyama, siku ile ambayo kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ile ambayo watu watakimbiana siku ya Kiyama, hawa hawatokimbiana, tutawakutanisha nao pamoja. Itakuwa pale mtu akiamka kutoka katika kaburi lake, wenzake wanawakimbia watu wao wa karibu, lakini huyu atakuwa anamtafuta kila aliyokuwa karibu yake, ima mkewe, mtoto wake, babake, mamake, kiumeni na kikeni, watakusanya pamoja, kisha wataelekea katika kiwanja cha kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Haya ni mafundisho ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba uwezekano wa watu kuwa pamoja hapa ulimwenguni upo, kadhalika uwezekano wa watu kuwa pamoja siku ya Kiyama upo. Lakini ni kitu gani kitakachowezesha hilo? Ni darajatul iman, ni kuamini kwao. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni watu wa imani ya kweli. Ndipo aliposema walladhina amanu, ama wale ambao wameamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, lakini wakawafundisha watoto wao na vizazi vyao katika imani, kisha watoto wakaamua kuwafata wazee wao katika imani, hawa tutawakusanya pamoja. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, na hatutowapunguzia kutokana na malipo ya matendo yao kitu chochote. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa kile alichokichuma basi itakuwa amejiweka mwenyewe rahani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni miongoni mwa waja hao, ili tuishi pamoja na watoto wetu hapa ulimwenguni, lakini kadhalika tukifufuliwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na vizazi vyetu, kwa sababu hakuna raha ya malipo mema ya pepo ikawa mtu yuko yeye peke yake tu kule peponi, lakini mama yake hayupo, baba yake hayupo, watoto wake wala mkewe na shemejizi hawapo. Pepo yenyewe itakosa raha tu kwa sababu ya kufikiria, hivi mwanangu fulani yuko motoni saa hizi, mke wangu yuko wapi? Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni watu wa kuingia peponi pamoja na vizazi vyetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zanguni, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika namswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu kwa mara nyingine kama navyojihusia mimi binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotufika mauti yetu, basi atukute juu ya yakini ya uchaji, huko tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, tukimaliza hotuba yetu ya leo yenye ujumbe wa Suratu Tur aya namba 21, bila shaka baada ya kuyasema yale katika hotuba ya kwanza, kila mmoja amependa ajikute peponi hivi sasa akiwa na watoto wake. Lakini kila mmoja hivi sasa ameipiga picha nyumba yake, akaona anavyoishi yeye na watoto wake, na anatamani awe ni mwenye masikilizano mazuri kabisa baina ya yeye na mkewe, kati ya yeye na watoto wake, lakini kati yake yeye na wazazi wake wa kiumeni na kikeni. Hili limekuwa ni suala tata. Familia namna zinavyoishi hivi sasa, kila mmoja kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kullu mri'in bima kasaba rahin. Tumezoea kuyasikia, tumezoea kuyaona namna gani kati ya mtu na mtu, kati ya yeye na mkewe au mke na mume wake wanavyokuwa wameanza kukosana hapa hapa ulimwenguni. Ni juzi tu tumesikia tukio limetokea Mwanza, lakini jana tumesikia tukio limetokea Butiama. La Mwanza mtu kampiga risasi mkewe, Butiama mke kamchoma kisu mumewe. Haya ni maisha yapo ulimwenguni wakati wote. Ikiwa picha ishaanza kuonekana hivi hapa ulimwenguni, watu wakiuana, watu wakichomana visu, akhera itakuwaje? Hali ni mbaya zaidi. Na wala tusiwe tunayachukulia mambo poa. Hii masala kwamba yamepita basi, hapana. Muumini ambaye ni mimi na wewe, sifa yake kubwa ni kuzingatia matukio ya ulimwengu. Chochote kinachotokea anakitia katika daraja ya mazingatio, kwa sababu amepewa akili, lakini si akili tupu, akapewa na akida yenye kupewa sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna akili timamu, lakini tuna akida takatifu, lakini pia tuna sheria lakini pia tuna juhudi. Innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Kwa hiyo ni hatari, hatari sana ikawa tunayaona mambo tukayasoma katika magazeti, tukayaona katika TV zetu, tukayasikia katika maredio yetu, lakini pia tukayaperuzi katika simu zetu za mkononi, kisha tukaacha hivi hivi. Hapana. Malaika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia juu ya kuumbwa kwetu sisi, malaika waligoma, walimwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mwenyezi Mungu, una haja jambo gani? Unamuumba mwanadamu atakayekuja kufanya ufisadi na kumwaga damu, na ikawa sisi tupo hapa tunakusabihi Mola wetu, wa nini hawa? Mwenyezi Mungu aliwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika, niacheni na maamuzi yangu, mimi najua msiyoyajua. Ikatokea mwanadamu analetwa ulimwenguni, hakuletwa hivi hivi. Mwenyezi Mungu anamwambia qulna habitu minha jami'an, haya nendeni ulimwenguni. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, uko ulimwenguni itawajia miongozo yangu. Faman tabi'a hudaya, ama wale ambao watakaofuata miongozo yangu hawa, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu ya kuishi ulimwenguni wakakosa amani za roho, wala hum yahzanuna, na wala hawatoishi kwa huzuni. Tujiulize mimi na wewe, ni kweli dunia iko hivyo? Hatuna hofu? Dunia iko hapo kweli? Hatuna huzuni? Kila mmoja anaijua nafsi yake na namna anavyoishi. Niyakatishe mazungumzo haya baada ya kukutoa kule kwa kuingia peponi wewe na mkeo na watoto wako, na kuishi pamoja hapa ulimwenguni wewe na mkeo na watoto wako kwa salama.
Na nikakuleta hapa tulipo hivi sasa, ambapo usalama tunauona haupo kabisa kwa mtizamo wa kawaida na mazingatio tuliokuwa nayo, ni kitu gani cha kukifanya? Namaliza hotuba hii. Cha kukifanya mimi, wewe na yoyote hata aliyokuwa juu katika dola, ahakikishe sasa nafsi za wanadamu zinajazwa woga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwalazimisha wafuate hidaya, miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo hakuna kitakachofanyika. Huo ndio ukweli. Lazima ifike pahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aogopwe katika nafsi za wanadamu, lakini sio kuogopwa tu, watu sasa wajibidiishe kila wanachokisikia kinachoelezwa kwamba hiki kinatoka kwa Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakifuate. Hakuna kitu kitakachojifanya, hakuna. Tukijiacha sisi na tukawaacha watoto wetu wafanye watakavyo, waishi wapendavyo, eti kwa sababu ulimwengu unataka hivyo na usasa na mambo mengine haya hayatokosekana. Na kamwe usikae ukajidanganya unaposikia matukio makubwa kama haya yametokea maeneo ambayo ni mbali na wewe, ukaona ni wale tu. La, Waswahili wanakwambia mwenzio akinyolewa wewe kichwa chako kitie maji. Mmoja katika mashehe zangu, naye si mwingine namtaja kwa jina, shekhe wangu Shekhe Suleiman bin Imran Kilemile, Mwenyezi Mungu amrehemu. Siku moja aliwahi kuniambia, Walidi, ili ukitaka kujua mkao wako wewe umekaaje, tizama mkao wa mwenzio kakaaje, ndio utajijua wewe umenyoosha miguu au umekunja miguu. Je, wewe umesimama au umelala? Lakini huweza usijione ulivyokaa isipokuwa kwa kumtizama mwenzio amekaaje. Sasa binadamu tuna kawaida ya kwamba ukisikia fulani kafa, unaona yule ndo haki yake kufa, sio mimi. Fulani kampiga mkewe risasi, ukaona yule ndo kwa sababu ndo yeye kampiga, sio mimi. Kalla wahasha, huu ni mzunguko, dunia inakwenda. Fa yaumun lana wa yaumun alaina wa yaumun nusau wa yaumun nusarru wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Qur'ani inasema hivyo. Siku hizi tunawazungushia watu mazingira. Leo liko mtaa wa Mkadini tukio, kesho liko mtaa wa Wazani, kesho kutwa liko Mikumi, Mtondogoo liko kwako Kitunda, Jumapili liko Sinza, Jumamosi liko Manzese. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, siku tunawazungushia watu. Ndio mwanachuoni anasema fa yaumun lana wa yaumun alaina wa yaumun nusau wa yaumun nusaru. Siku inakuwa ni yetu, lakini siku nyingine inakuwa sio yetu, ni maumivu kwetu. Leo tunafurahi, kesho tunahuzunika, lakini hayo yote yanaweza yakaandaliwa na kuepukwa kwa kurudi tu katika miongozo sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tizama hadithi ndogo tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in, nyote nyie ni wachungaji. Kullukum ra'in, nyote ni wachungaji. Kisha akataja mbea tofauti, akasema mwanamme ni mchungaji katika nyumba yake, kiongozi ni mchungaji kwa raia zake, mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mumewe na watoto wake. Na wote, kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga amekichungaje. Masala ya kusema kwamba hili ni la fulani, mimi sio, huo sio mtizamo wa kiimani, wala sio mtizamo wa kiakida, wala sio mtizamo wa sheria yetu. Ukiliona jambo jema basi lipigie promotion liendelee, na ukiliona baya likataze. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa daraja za ukatazaji. Namaliza kutuba hii kwa kusema tunatakiwa sisi na familia zetu na jamii yote kwa pamoja tuwe kitu kimoja, ili hapa ulimwenguni tuwe ni wenye maelewano, na tukirudi kwa akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe pamoja. Kwa ushahidi wa aya hiyo, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum.
Tutawakutanisha wao pamoja na hakuna kitakachopungua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma hadina bihudaka, Allahumma hadina bihudaka, Allahumma hadina bihudaka. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amana min al adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.
Hii ni Mtoro TV.